Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
E bwana, mambo vipi?
Fresh brother, fresh, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Unajulikana kwa jina gani?
Yeah, mimi najulikana kwa jina la Anganile Bukuku. Yes, yeah.
Oh. E bwana, umeimba hapa. Melodi zako unapita kabisa njia za Joel Lwaga. Ina maana unaonyesha unamkubali sana Joel Lwaga, eh?
Sana sana, namkubali sana na appreciate sana, sio kidogo. Yeah, of course. Nimeimba nyimbo yake, labda ndio maana sababu inaonekana kama nimefanya sauti yake.
Ushawahi kurudia nyimbo yake yote labda kwenye kuirekodi kama cover?
Ah, hapana, hapana, sijawahi. Sijawahi kufanya nyimbo yake yote.
Mara nyingi sana ninakuona unaimba makanisani, una perform nyimbo za Joel Lwaga kwa live. Imekuwaje mpaka unamkubali sana Joel Lwaga?
Ni historia ndefu kidogo, lakini miongoni mwa waimbaji wakubwa wa gospel nchini Tanzania ninaowapenda na kuwakubali, wa kwanza ni Joel Lwaga. Miongoni mwao na yeye yumo Joel Lwaga. Yeye kuna namna akiimba, kuna mafuta fulani anayo, yani kuna kitu unakipata akiimba. Ukiachana na message, kuna ile namna fulani ana ustadi wa kuimba. Unajua mtu yule kama anaimba kwa ustadi, kwa ufundi, kuna namna alini inspire sana mimi kuanza kumsikiliza kwa muda mrefu. I think hiyo ndio iliniathiri ya mpaka kuna baadhi ya vitu vya kwake ninavyo.
Na kwa nini sasa unapita sana njia za Joel Lwaga? Mara nyingi unaimba nyimbo za Joel Lwaga, sikuoni ukiimba nyimbo za waimbaji wengine. Hamna waimbaji wengine ambao wanakuinspire, unawakubali sana?
No, huwa naimba na zingine pia, sio za Joel Lwaga peke yake, ila sana mara nyingi naimba za Joel Lwaga.
Labda ushamtafuta Joel Lwaga ukamwambia kaka, mimi naimba kama wewe, au ushamuomba hata collabo,
Hapana, sijapata nafasi ya kukutana naye popote pale. Sijapata.
hata kumtumia nyimbo zako?
Hapana. Hapana, yes.
Haikupi shida unapoenda sehemu watu wanaona kama unaimba kama Joel Lwaga, yani hauna uwewe kama wewe yani?
Yaani ndugu mtangazaji, sio wewe tu, sio wewe tu, wengi sana. Wengi sana. Na ilikuwa ikinipa wakati mgumu sana mimi. Wengi sana ukiimba wanasema unaimba kama fulani, kama fulani. So ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Inanipa wakati mgumu sana. Kuna wengine wakadiriki, kuna wakasema unaimba kama fulani, itakupa wakati mgumu sana watu kukupa sikio na nini na nini. Ya, oh. Ilinipa wakati mgumu sana. Ilikuwa inanipa shida. So mpaka ikafikia hatua nikaanza kutafuta namna nzuri kidogo ya kujitafuta mimi kama mimi nijipate. Lakini ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Unajua mtu ambaye ulikuwa unamsikiliza sana mara nyingi, akawa amekukaa, ni ngumu sana kufanya kupata ile nini wanaita consistency yako. Inakuwa ni ngumu sana. But nilimsikiliza sana sana kipindi cha nyuma. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza, unakuta list nzima ya nyimbo ile ilikuwa ni yeye tu. Na wakati mimi naanza kujifunza kuimba, ilikuwa na nilichukua list ya nyimbo zake zote. Nilikuwa naziplay kwenye flash kama ni kwenye simu. Namsikiliza ni yeye tu asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Yaani nilikuwa namsikiliza yeye tu. Kwa hiyo ikafikia hatua hata kuna baadhi ya mikato zile scales nini ikawa imeniathiri mimi, nikawa nafanya kama yeye kwa habari ya sauti, ya nikawa nafanya kama yeye.
Joel Lwaga atapata bahati ya kupitia Masanja TV na kuiona hii interview na akatamani kufanya collab na wewe, utakuwa uko tayari?
Yes, itakuwa niko tayari kwa sababu kila kitu kinachotokea kina makusudi yake. Ya, kila kinachotokea kina kusudi lake. Na mimi tu niseme neno moja kwa brother Joel Lwaga, sisi wadogo zake tupo, tunampenda sana, tunapenda huduma anayoifanya. Ya, japokuwa sometimes anakuwa yuko kimya na nini ya Marekani wapi, lakini sisi wadogo zake tunamfuatilia, tupo hapa, tunampenda sana, tunapenda huduma yake sana. So atusupport wadogo zake, yeye anapokuwa anaenda kuzeeka, sisi wadogo zake tuchukue ile nafasi ambayo alikuwa anafanya, at least tujaribu kuzibaziba pengo la kwake. So tuko pamoja sana ya.
Kwa hiyo tutarajie nyimbo ambazo zinatoka nyingine, utapita njia ya Joel Lwaga, yani melody za Joel Lwaga, ama utakuwa wewe kama wewe na umeshajipata?
Okay, sawa. Kazi ziko nyingi zinakuja, kazi ziko nyingi zinakuja. Itakuwa nafanya huduma ya kwangu, sio kama ya fulani. Ya, nitaimba mimi kama mimi. Njia
Au tuimba kama melody nani, kama Joel Lwaga?
nitaimba kama mimi. Naimba, huwa naimba kama mimi, ila watu wanasema naimba kama Joel Lwaga, ila naimba kama mimi. Yes.
Umetisha mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Uncle Benny, behind the camera Perfect Daddy. Oa, mnyama.